Mambo vipi mtazamaji wa MwanaHALISI TV? It has been a long time hatujapiga mastori ya mitandaoni. Kama ilivyo ada, ni mimi Matilda Peter ambaye nakuletea stori zote ambazo zina make headlines kwenye mitandao ya kijamii. E bana, kama unafahamu kwa sasa hivi msanii Harmonize yupo single, na kukiri hilo basi kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story pale amekiri kuchoshwa ama kuchoka na kuendelea na maisha ya usingo. Kama tunavyofahamu kwamba siku za hivi karibuni ni vitu viliibuka na ilikuwa ghafla na vilienda kasi sana kuhusu kwenye upande wake wa mahusiano, na kama tunavyofahamu kwamba yeye pamoja na Kajala walikuwa wameshibana kabisa na ilikuwa official mpaka mapicha picha nini mavideo malavidavi kabisa, tunaonyeshwa kwamba hawa wawili walipofikia bwana ni hatua ambayo inaweza ikawapeleka hata kufikia kwenye hatua ya ndoa, lakini si hivyo ambavyo sisi ambavyo tulitegemea. Mapenzi yao tayari sasa hivi yameshakufa na wameachana, na nafikiri pia imekuwa kama vile wameachana kwa ubaya, ama naweza nikasema pia kwa mgogoro kutokana na kile ambacho kimetokea, na nadhani kila mtu anafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya upande wa Kajala pamoja na Harmonize. So kwenye Insta story yake aliposti maneno na kuandika kwamba I can't keep this single life no more. Nataka kurudi nyumbani, mkataa kwao mtumwa. Nina nyumba mbili pekee. Hebu nishauri ndugu zangu, nirudi Uchagani ama nirudi Italy? Alimalizia kuposti emoji ya kulia alafu akaweka alama za kuuliza. Lakini pia akaposti tena na kuandika nianze ukurasa upya, huku akiweka alama za kuuliza. Hii inamaanisha nini? Kwenye posti ya kwanza hapa waja walitafsiria kwamba kurudi nyumbani ni kwamba kurudi ambapo aliwahi kuwa kwenye mahusiano. Hapa nafikiri anamaanisha wale ambao aliwahi kuwa nao. Ex wake Jackie ndiye Mchaga, namzungumzia Jacqueline WOLPER, lakini pia aliyekuwa mke wake ambapo mpaka sasa wako kwenye mgogoro wa kupeana talaka kwa sababu mke wake ambaye anafahamika kama Sarah all the way kutokea Italia anasema kwamba hajakabidhiwa talaka, lakini Harmonize yeye alisema tayari amekwisha kutoa talaka. Sasa hii inatafsiri kwamba Harmonize yuko kwenye stress ama ni nini mpaka kinamfanya hataki kurudi tena kwenye mahusiano ambayo amekwisha yapitia na amekwisha move on, ambapo tulimuona akiwa kwenye mahusiano mapya kati ya yeye pamoja na Kajala. So mimi na wewe hatufahamu atarudi kwa yupi. Jacqueline WOLPER yuko kwenye mahusiano na inasemekana ana mtoto, inasemekana bado haijathibitishwa. Lakini pia kwa mpenzi wake Sarah ambaye ni Muitalia aliwahi kuzungumza na kusema kwamba ikitokea akapata nafasi ya kurudiana na mpenzi wake ama aliyekuwa mume wake, je, atakubali? Alikataa katukatu na kusema kwamba haitowezekana. So sijui sasa Harmonize atafanya nini, kwa sababu anaonekana na kusema kwamba yeye anataka kurudi nyumbani. Amechoka kuwa single, anataka kuwa kwenye mahusiano ambayo alikuwa. Ni hayo tu kwa leo. For more updates endelea kutufuatilia. Hii ni MwanaHALISI TV, tunakuletea taarifa nyingi sana pamoja na hizi za burudani. Mimi ni Matilda Peter.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.